Hujashindwa, tulia, uje uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea, uje jifunze uelewe. Hapa tuna elimu, maisha, biashara, jifunze na maisha, upate na upendo, ujifunze maisha nchi za nje. Wewe karibu karibu, tujadili YouTube live tuongee.
Hey everyone, AJS here from Let's Talk na AJS. Guess what? I'm here in DMV. I have a privilege to talk with the beautiful, strong ladies. I have two ladies here. I have one from Dar es Salaam, Tanzania. Then I have another one from Maryland. But we are going to discuss about the woman of dignity. Yani tuna topiki hii ya kuongelea kuhusu mwanamke mwenye hadhi. Huyu mwanamke mwenye hadhi ni nani? Kuna umuhimu gani ya kuwa na hii heshima? Sasa mimi na wewe tunaenda kujifunza, tunaenda kuwasikiliza. Tuna Bishop Nyesaki all the way from Mbeya Uyole, atazungumzia na kutueleza umuhimu wa mwanamke mwenye hadhi. Vile vile tuna dada Zawadi from DMV, naye atatupa vision yake ni kwa nini mimi na wewe kama mwanamke tunatakiwa tuwe tuna hii hadhi. Naomba nianze na Bishop Nyesaki uweze kutueleza tu maana ya unaielewa vipi hii A woman of dignity, si ndio? Karibu tuelezee kidogo kwa kifupi kuhusu unavyoielewa.
Asante sana. Mwanamke mwenye hadhi ninavyoelewa mimi ni mwanamke ambaye kwanza ameumbwa na Mungu na ameletwa duniani kwa kusudi la Mungu, na ni mwanamke yule ambaye analiishi kusudi lake la kuzaliwa kuwa mwanamke. Mwanamke mwenye hadhi ni mwanamke anayejielewa kwamba yeye ni mwanamke na ameletwa duniani kwa makusudi ya Mungu. Mwanamke mwenye hadhi ni mwanamke yule ambaye kabla hajaanza kutaka watu wamheshimu, heshima inazaliwa ndani yake yeye mwenyewe kwanza.
Wow. Endelea. Maanake ilibidi niingilie hapo.
Kwa hiyo heshima ya mwanamke haitegemei kutokea nje. Heshima ya mwanamke inaanza ndani ya mwanamke mwenyewe. Mwanamke mwenye heshima na akijijua ana heshima, kuna mambo atatakiwa kufanya, kuna njia anatakiwa kuipita, kuna mwendo anatakiwa kuenda ili heshima yake iwe dhahiri. Kinyume cha hapo, atatamani heshima, lakini ile heshima haitaonekana kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu ndiye aliyeiachilia ile heshima ndani ya mwanamke. Kwa hiyo ili heshima ile itokeze, lazima huyu mwanamke ajijue ya kwamba yeye ni nani, ameletwa kwa makusudi gani duniani, nyuma yake wapo watu gani wanaomngoja yeye. Kwa hiyo ile heshima inaanzia ndani yake, na ndani ya mwanamke huyu mwenye hadhi, ile hadhi hakuna anayeweza kuiondoa ndani ya mwanamke anayejijua kwamba yeye ni mwanamke wa hadhi. Haijalishi ya kwamba atapita mahali ambapo ni pagumu, ile hadhi lazima itatokea tu. Haijalishi yupo kijijini, hadhi itainuka. Haijalishi yuko mjini, hadhi yake, heshima yake itaonekana. Na hataomba heshima kama nilivyosema, itamfuata tu, kwa sababu kwanza anaelewa heshima. Heshima ya mwanamke ni mwanamke kusimama na kukalia kiti chake cha mwanamke. Mwanamke yeyote anayekalia kiti chake cha mwanamke haombi heshima. Heshima inamfuata. Tumezoea kuona watu wanatunukiwa stashahada za heshima.
Wanatunukiwa vyeti vya heshima. Kuna jambo alilolifanya ndipo ile heshima inamfuata. Kwa hiyo mwanamke mwenye hadhi, mwanamke mwenye heshima ni yule aliyeingia, kwa Kiswahili tunasema mzigoni, ameingia kazini, halafu ile heshima inamvaa kama vazi. Kwa hiyo niseme ya kwamba huyu mwanamke mwenye heshima ni wazi ya kwamba haijalishi dunia imeisha, mwanamke mwenye heshima bado yupo. Haijalishi dunia iko gizani, mwanamke mwenye heshima bado yupo. Kwa sababu heshima ile iko, ni asili yake, iko ndani ya huyu mwanamke.
Jamani, kama umetokea umeingia sasa hivi, umeingia umezikuta hizo nondo, unaisikiliza Let's Talk na AJS. Leo tunaongelea kutokea DMV, na huyo aliyeshusha hizo nondo ni Bishop Nyesake kutokea Mbeya, sio Mbeya popote pale, Mbeya Uyole.
Wow.
Anakuambia mwanamke mwenye heshima kumbe hazinunuliwi dukani, inatoka ndani yako wewe. Hiyo ni maelezo kwa kifupi. Mambo mazuri ni mengi yanakuja.
Mbona bado hujashindwa? Tulia.